Mkuu wa Wilaya ya Ubungo Kheri James amewahasa wafanyakazi wa benki ya CRDB kuzilinda, kuzitunza na kuzitetea afya zao, lakini pia kushiriki michezo mbalimbali ambayo itawajenga kiafya ili wanapokuwa katika majukumu yao ya kikazi wawe na uhakika na afya zao za kimwili na kiakili. Akizungumza wakati wa kuongoza mazoezi ya wafanyakazi wa benki ya CRDB ikiwa ni katika maadhimisho ya siku ya afya ya CRDB yajulikanayo kama Wellness Day yaliyofanyika kanda ya Mashariki jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya huyo amesema CRDB wamekuwa kinara kuisaidia serikali kutafsiri sera ya afya kwa vitendo.
Leo imekuwa ni siku nzuri ya furaha na faraja kubwa kushuhudia benki inayotegemewa na Watanzania na benki ambayo inatafsiri dhamira ya kuanzishwa kwake kwa vitendo, ikisaidia serikali kutafsiri sera ya afya kwa vitendo, watu kupima afya na kufanya mazoezi. Jipigeni makofi mengi sana kwa kuakisi mwelekeo wa serikali katika afya. Lakini jambo la pili, niwapongezeni kwa kuileta familia hii pamoja. Kulingana na mazingira ya nchi yetu na kazi zake na mahitaji ya watu wetu, ni nadra sana kupata nafasi ya kukutana watu wote kwa pamoja. Lakini nyinyi mmeutafuta wakati, mkaupata wakati, mkawashawishi wenye huo wakati, wakatenga muda wao katika huo wakati, kisha mkawapa ajenda ambao wameiapprove kwamba ni ajenda sahihi katika huo wakati, na wakaamua kuja kushiriki. Tuwapigie makofi mengi sana watumishi wetu na viongozi kwa jambo hili, maana walikuwa na uwezo leo kwenda kanisani au wakakaa na familia, kwa sababu muda wao sio muda wetu, lakini wamehiari kuwa sehemu ya ratiba yetu kwa faida yao na kwa faida ya benki yetu na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu, lengo la shughuli ya leo ni wellness. Na tukizungumzia habari ya wellness, tunazungumzia afya, afya ya akili, afya ya mwili, ambao nyinyi mmeigawa katika hatua kubwa mbili. Hatua ya kwanza ni kumpa fursa kila mfanyakazi atakayekuwa hapa kuweza kuipima afya yake na kuijua, sukari nikoje, uzito ukoje, magonjwa ya nyemelezi mengine yakoje, kisha akishaijua hali yake achukue hatua ya kuilinda. Jipigeni makofi mengi sana kwa jambo hili. Kulingana na majukumu makubwa tunayoyafanya, yawezekana fursa hii huwa tunaikosa. Tunatamani twende hospitali, lakini muda huu hatuna. Tunatamani tuzungumze na madaktari, lakini wakati huu hatuna. Nyinyi kama benki, kwa kuwajali watumishi na kujali productivity ya benki yenu, mmeamua kuwapa fursa wafanyakazi kupata fursa hiyo kupitia hapa hapa uwanjani. Mimi nashukuru Mungu, nimeenda pale, nimepima na nimeambiwa kwa uzito kameongezeka, nipunguze. Imani yangu kwamba baada ya kupima afya yako leo ukaijua, utachukua hatua kulingana na ushauri uliopewa na madaktari. Unapimwa hapa hapa, baada ya kupimwa unashauriwa kwamba kwa hiki tulichokibaini katika mwili wako tunakushauri uchukue hatua kadhaa kwa faida yako. Leo benki inakuhitaji kwa sababu wewe una afya. Leo benki inakupa nafasi na kupandisha cheo kwa sababu una afya. Lakini siku afya yako ikitetereka, benki haiwezi kukupuuza, lakini haitokutumia kama inavyokutumia sasa. Kwa hiyo ni vyema hii afya ambayo inakusababisha wewe kuwa ni kiungo ndani ya CRDB ukailinda, ukaitunza, ukaitetea, kwa sababu ndiyo msingi wa wewe kuwa wana CRDB. Wapo wenzetu wengi sana wenye akili nyingi na vyeo vikubwa, lakini kila siku wanaomba ruhusa za matibabu. Ukifuatilia hizi ruhusa ni za nini? Ni za magonjwa ambayo yawezekana angeweza kuyakabili kidogo kidogo, lakini alikosa muda wa kufanya hivyo. Sisi tunao muda sasa, muda wa kupima afya zetu, lakini tunao muda wa kuzitizama na kuchukua hatua kulingana na ushauri wa kitabibu, lakini tunao muda wa kufanya mazoezi ili kuepukana na haya magonjwa nyemelezi na yale ambayo hayaambukizi, ambayo kwa kweli unao uwezo wa kuyadhibiti bila kutumia nguvu kubwa. Ili uwe mfanyakazi mzuri na mwenye tija, afya tunaweza tukazigawa katika makundi matatu katika sura ya uzalishaji. Ili tuseme tunamtegemea sana Mr. Badru kwa ajili ya CRDB. Kwanza tuwe na uhakika wa afya yake ya mwili, pili tuwe na uhakika wa afya yake ya akili, na tatu, hii ya tatu imewekwa mwisho kwa sababu inaweza ikawa ya muhimu ama sio muhimu kulingana na mtu mwenyewe, uhakika wa afya ya kiroho, a spiritual well-being, kwa sababu ile ndio ina shape ethics. Sasa mtu akishakuwa na afya ya mwili, tuna uhakika atakuja kazini. Akiwa na afya ya akili, tuna uhakika atafanya majukumu yetu kama description ya kazi inavyotaka.
Na atafanya kwa ufanisi tunaotarajia. Lakini akiwa na ile spiritual wellness pia itamsaidia kuwa na hofu na Mungu, atawahudumia watu kwa upendo, atafanya kazi kwa kuogopa asije akawachukiza wengine akapata dhambi. Haya yote yanamfanya mtu kuwa mtu bora anapokuwa katika taasisi yetu. Kwa hiyo niwasihi sana, opportunity hii tuliyoipata iendelezwe. Kwa hiyo niwapongeze CRDB kwa kuja na program hii ambayo itasaidia watumishi kufahamu afya zao, kulinda afya zao na kuzijenga afya zao kupitia mazoezi.
Naye meneja wa benki ya CRDB kanda ya Mashariki, Badru Idi, amesema mwitikio ni mkubwa sana kwa watu kujitokeza kupima afya zao, lakini pia amehimiza wafanyikazi na jamii kuendelea kupima afya kila wakati, ikiwa ni pamoja na magonjwa yasiyoambukiza na yale ya kuambukizwa, lakini pia kutunza afya kwa kufanya mazoezi na kubadilisha mtindo wa maisha.
Leo tuko kwenye viwanja hivi vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukiwa tunaazimisha siku yetu ya Wellness Day. Labda Watanzania wote na waandishi wa habari mliopo hapa, kwa nini Wellness Day? Wellness Day kwetu ina maana kubwa sana kama CRDB. CRDB imekaa na kubuni tena products hizi nyingine mpya. Tunajaribu kuangalia huyu mfanyakazi anayefanya kazi ndani ya CRDB tutamjengaje kama bidhaa adimu ili aweze kuzalisha vizuri, lakini pia awe na afya njema. Sasa kuwepo kwetu hapa viwanjani ni moja ya matukio tofauti ya Wellness Day katika nchi hii kwa kanda maalum au kanda tofauti tofauti. Lakini lengo tunawaita wafanyakazi wenzetu kwa muda kama huu tunakutana, tunaweza kuelezana vizuri kwamba ili tuwe na tija, ili akili zetu zifanye kazi vizuri. Napenda kutumia kauli kwamba ili akili iwe na afya tunatakiwa tufanye nini? Sasa ili akili iwe na afya tunahitaji kuona leo mfanyakazi wa CRDB anaongeza tija zaidi, anatambua magonjwa nyemelezi yanayomzunguka. Tuna magonjwa yanayotokana na wanasema pressure kwa Kiingereza au kwa Kizungu, kuna magonjwa ya sukari, kuna magonjwa ya aina mbalimbali. Sasa tunapokuwa kwenye viwanja kama hivi tunawaleta wadau wetu tofauti, madaktari wanatupima, tunajua afya zetu, na baada ya kujua afya zetu tunachukua tahadhari. Hiyo ni moja ya kigezo kikubwa, lakini pia kufanya mazoezi, kuwa fiti, kuhakikisha kwamba unaweza kuirisha akili ikawa na afya na hatimaye kuweza kuleta tija kubwa zaidi. Kwa hiyo leo tunaungana na Watanzania wote kwa namna moja au nyingine kutimiza wito wa serikali katika mikakati ya serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata afya njema ili waweze kuzalisha vizuri, na wanapozalisha vizuri ndivyo wanavyoweza kukuza uchumi wa nchi hii.
Kwa upande wake, meneja ustawi wa afya ya mfanyakazi, ujumuishaji na uwezeshaji kutoka makao makuu ya benki ya CRDB, Crescencia Kajiru, amesema wao kama benki ya CRDB wanawajali wafanyakazi wao kwa kuwapa elimu ya afya ili wajue hatua zipi wachukue kabla na baada ya kupima afya zao. Mbali na hayo, Kajiru ametoa rai kwa wafanyakazi hao kuendeleza mazoezi hayo na iwe mwanzo wa kupeana taarifa mbalimbali ili mipango ya kiafya ipangwe zaidi na hatimaye waendelee mbele.
Timu yetu mwaka huu inasema feeling cool, good and fit. Kwa hiyo ukifikiria Wellness Day, kumbuka hiyo theme ya feeling cool, good and fit. Sasa Wellness Day ni platform ambayo tunaitumia kama CRDB Benki kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa mbalimbali zinazohusu afya zetu. Na focus yetu kwa kipindi hichi tunataka tutoe taarifa kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukizwa, non-communicable diseases. Na ndio maana umeona kwamba tumeanza na upimaji afya ambao unalenga kabisa kuweza kupata health status za magonjwa yale ambayo yasiyoambukizwa. Tunafahamu kwamba kama benki kuna lifestyle risks mbalimbali ambazo zinaweza zikatupelekea huko, na vile vile kama benki tunajali wafanyakazi wetu.
Kwa maana kwamba majukumu yetu tunayofanya mara nyingi tunakuwa tumekaa sehemu moja, hatupati nafasi ya kuweza kufanya movement kwa ajili ya kuweza kuichangamsha miili ili tuweze kuepukana na hayo magonjwa. Kwa hiyo tuko hapa kuweza vile vile ku spread ile positive vibe na kila mtu aweze kutambua hatua zipi anapaswa azichukue. Na lengo kuu katika kufanya yote haya, tunajitahidi kuweza kuimprove productivity, hatimaye performance yetu iweze kusonga mbele. Kama CRDB, uongozi umeona ni jambo zuri tuweze kutumia hii nafasi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyakazi wenzangu kwamba matukio yote, michezo, kila tutakalofanya hapa, basi isiwe ni mwisho, ila iwe ndio mwanzo wa kuendelea kupeana taarifa mbalimbali, na kama kuna changamoto yoyote, basi sisi tuko ofisi iko wazi kwa ajili ya kuweza kuona ni mpango gani tunaweza tukaipanga na hatimaye tukaweza kusonga mbele, tuepukane na haya magonjwa ambayo yanaweza kutuletea madhara makubwa, kwa maana wafanyakazi ni asset kubwa ya benki na lazima tuanze kuitunza hii asset, alafu na mengine yaweze kufuata.
Umuhimu wa mazoezi kwa wafanyakazi, lakini pia kwa kila mtu, ni kuweka mwili wako sawa, lakini pia kujenga afya ya akili na afya ya mwili. Kwa mfano kama sisi hapa muda mwingi tunakuwa maofisini, tunakuwa tunakaa sana kwenye viti vyetu. Kwa hiyo tunapotoka tunatakiwa tufanye mazoezi. Kwa hiyo tukipata muunganiko kama huu hapa wa leo, ina maana inatusaidia sisi katika kuwa fit, yani hata utendaji wa kazi unaongezeka. Kwa hiyo ubunifu, lakini pia tija kwenye kazi inaongezeka.
Sababu unapofanya mazoezi una uhakika kwamba afya yako itakuwa salama zaidi, kuepana na magonjwa ambayo wanasema kwamba yasiyoambukiza.
Yanasaidia kujenga afya na mwili unakuwa fit, unakuwa active.
Mazoezi yanasaidia kwanza akili inachangamka na unakuwa unafanya kazi kwa ufasaha. Pili, kupunguza uzito, kuweka mwili sawa, kuwa mbali na magonjwa kidogo.
Mtazamaji, Wellness Day ni maadhimisho endelevu ambayo yanafanyika mara moja kwa mwaka na kwa kanda zote nchini Tanzania. Mimi ni Jacque Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutego. Usiache kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa TimesMajira TV.